Best feeling ever it is. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum NBC Premier League msimu 2021-22 na ni live kutoka Manungu Complex Morogoro Turiani. Mtibwa Sugar dhidi ya Azam FC kwenye nafasi ya tano. Azam FC wakiwa na michezo 24 mpaka sasa kibindoni, wana alama 33 dhidi ya alama 28 za Mtibwa kwenye nafasi ya 10 ambao wamefunga magoli tofauti 10 kama walivyofanya Azam FC. Mtibwa kwa wakifunga magoli 19 pekee ya ushindi mara mbili na sare moja. Mtibwa Sugar wao wanaingia katika mchezo huu kutoka kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Azam FC. Mayanja na Jojo ambao walikuwa kwenye kikosi cha kwanza, lakini Azam FC wakiwakosa nyota wao kama Rogers Kola, Prince Dube, Abdallah Kheri Sebo, Agrey Morris kwenye eneo la ulinzi, Lusajo Mwaikenda pia kuchunga zaidi ni Salum Kihimbwa mwenye magoli mawili mpaka sasa. Wa mwisho kwenye uwanja huu wa Manungu pili, Chazulu akifunga magoli matatu. Safari imekwisha anza katikati ya mashamba ya miwa hapa ni Madizini Turiani Morogoro. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Shapata nafasi ya kucheza ligi kuu na ni miongoni mwa vijana ambao walitengeneza jina vizuri sana kwenye kombe la Mapinduzi kule Zanzibar. Leo anaaminiwa tena kwenye bench ambalo halina Salula wala Chigonya Matias. Amekosea hesabu Salum Kihimbwa, fanya setup kwa Ibrahim Hamada Hilika. Amechezea shilingi pabaya. Tuone wanakwenda kuwa upi. Nyosha mguu moja kwa moja kwenda ndani bila tatizo lolote. Mikono ya mlinda mlango moja kwa moja. Azam FC supporters kutoka Dar es Salaam. Ismail Kada alikwenda tit for tat na Isa Rashid anaonekana kuwa amekutana na maumivu kweli, na hisia ikiwa ni kali zaidi kwa management wote. Salum Kihimbwa nyosha mguu tena kufanya attempt ndani, imekataa Maseke Wilbo. Wapi ni nafuu. Salum Kihimbwa ingia kati tena. Haya, Ayub Ruben Lianga anapambana uso kwa macho na mlinda mlango Jeremia Kisubi. Nafasi kwa Azam FC. Ayoub Lyanga tam kuliko. Hii inampendeza Abdul Hamid Molin, inawapendeza zaidi wapenzi wa soka, goli ambalo limestahili kufungwa kwa mtindo ule one against one na Jeremia Kisubi ya Ayoub Lyanga imemnyanyua kitini pia CEO wa Azam FC Abdul Karim Amin Popat alifumba macho akafumbua, lipigwa pasi kibao kitua mwenge kamkuta Ayub Ruben Lianga. Mlinda mlango Jeremia Kisubi amegaagaa na upwa na hakula wali mkavu. Wakati Lianga akishangilia, Jamal Masenga ametafuta pa kulilia. Azam FC wameuwasha moto. Usinga leo ameuvaa Dickson Daud Bekia na wananchi nao wamo baada ya kugawa dozi nene ya magoli 4-0 kwenye raundi ya 24. Maliza nao kwenye timu 4 za juu. Omari Sultan, zao la Mtibwa Sugar, ni wachezaji ambao wameanza kuonekana mapema tangu Mtibwa Sugar ikiwa chini ya kocha Zuberi Katwila ambaye yuko na Ihefu Mbogo Maji ambao nao pia wamerejea ligi kuu hivi karibuni wa ligi daraja la kwanza. Said Hamis Ndemla, nafasi ya dhahabu. Ismail Aidan Mhesa amefanikiwa kupitisha ndani. Wilbur Maseke, no! Emmanuel Mandembwa ameweka kati, ni bao. Agrey Morris anakwenda kulalamika na line 1. Mashabiki wa Mtibwa Sugar wanashangilia bao, wachezaji wa Azam FC wanakataa bao. Salum Mayanga hatimaye tabasamu limerejea kwake tena, alipata gagaziko. Ni hasa kimetokea? Tazama jaribio hili, angalia. Bruce Kangwa Amarus alipishana nafasi na Abdallah Heri Sebo, na ni dhahiri kwamba aliucheza kwa mkono Ibrahim Hamada Hilika. Kwa picha inayoonekana aliucheza kwa mkono Ibrahim Hamada Hilika, na ndivyo ambavyo aliukwamisha mpira ule kambani.
Emmanuel Mwandembwa yeye ameiweka ngoma kati, line 1 akijiridhisha. Hilika sina hakika sana, amekataa bao. Mwamuzi wanakwenda kuzungumza kwenye ubao. Saidi Ndemla, Mwandembwa ametunza heshima yake na ameirudisha goal kick. Mwandembwa mara zote huwa imekuwa hivyo. Makame mdogo naye ameingia ndani, kadi ya njano. Jeremia Kisubi ameonyeshwa. Wachezaji wa Mtibwa wamekuwa wakali na mwamuzi Manuel. Ni hili jaribio, Ismail Mhesa alienda akakandamiza Ibrahim Hamada Hilika, akaona isiwe shida kwenye heka heka za kutaka kucheza mpira vyovyote vile. Angalia Barbarian Gladiator Agrey Morris, iwe ni kisimbuzi kingamuzi cha antena. Kadi ya njano pia ameonyeshwa Ibrahim Hamada Hilika. Ukiwa nasi pia kwenye kingamuzi cha dishi, kifurushi ni 23,000. Unafurahia uhondo wa soka la nyumbani. Channel mbalimbali za michezo zinaanzia hapo. Kwanza kumradhi, baada ya mabadiliko kufanyiwa Isa Rashid amepita vizuri sana. Ismail Aziz anapambana na Bruce Kangwa, amefika mali ndani. Maseke Wilbo kwenda kalala, mpira umepita eneo lile lile. Salum Kihimbwa anapambana na Paul Katema gea katikati ya uwanja. Ayub Ruben Lianga, good pass kwa Mudathir Yahya Abbas, wanasogea tena Azam FC kwenye lango. Shabani Dichilunda offside ya Jeremia Kisubi. Makame mdogo sana kwenye mipira ya juu namna hii, amechagua kunyosha mguu moja kwa moja kwa kasi nzuri, accuracy. Tobias Kifaru Ligalambwike na Thabit Chumwi Zakaria pembeni pale, Omari Sultan, Bruce Kangwa dosha vizuri na acrobatic Ziga Masabo Steve Ismail Aidan Mhesa nyosha pasi, imekuwa ni ndefu mno kwenye sekunde chache zilizosalia za kipindi hiki cha ni half time. Pira Sukari Guru dhidi ya Pira Irizar. Mwitikio mashabiki pia ukiwa si haba, mchezo umepata hadhi yake. Pascal Msindo na mguso wa kwanza tangu kuingia mchezoni kwenye kipindi hiki cha pili. Karibu tena Manungu Complex. Shambulizi lingine amepisha Ibrahim Hamada Hilika, Said Hamis Ndemla amepita Bruce Kangwa kona. Imebidi kufanya kazi ya ziada Bruce Kangwa kwenda kufanya udhibiti wa jaribio lile kwenye uvungu wa Ismail Aidan Mhesa, na ni eneo ambalo haikuwa salama hata kidogo, kwenda likatembea buti wakaondosha mpira moja kwa moja. High concentration, hawatamani kuona goli likisawazishwa hivi karibuni. Dickson Daud ondosha tena Abdallah Khairi Sebo Twanga kona, Wilbol Maseke bila tatizo lolote, meunasa jaribio likianza haraka haraka, muda geuka Kenneth Muguna weka pasi ya kwenda sasa kumtafuta tena mfungaji wa bao la kwanza Ayub Ruben Lianga amekaa vizuri sana kwenye njia. Dickson Daud Mbekia, Dickson Daud Mbekia kumdhibiti. Ni hapa ambako ilikuwa ni kufumba macho kufumbua kituo Mwenge imo, lakini ilikuwa na hesabu nyingine kuona kama wanapata kona Azam FC. Ayub Lianga nyonga kona kwenda ndani, Dickson Daud ananufaika na kimo chake. Sasa ni zamu ya Ismail Mhesa, amefungasha tela na Bruce Kangwa. Ismail fanikiwa kumtoa kwenye reli, kampa kampa tena Said Hamis Ndemla ametaka kufinya ndani, pita kwenye uvungu kama hakuna kitu, wanakuwa salama kiasi hicho. Mudathir Yahya Abbas, Kenneth Muguna, pasi ya kutangulia na kuja, geuka vizuri sana ndani, Shabani Dichilunda, pasi nzuri, chip shot, Ayub Lianga! Azam FC again, bao la pili. Oh, what a finish! Hakuna kizuri kinachokuja kwa kazi rahisi, ndo hali halisi ambayo inamkuta Ayubu Ruben Lianga. Kufumba na kufumbua, Mtibwa Sugar amekutana tena na kitu kizito. Abdul Hamid Molin, kocha wa Azam FC, Amini bila shaka anachokiona na hana furaha, lakini kudos na credits kwa Shabani Idi Chilunda ambaye alifanya setup ya goli la pili, akienda kumalizia vizuri sana kazi ile. Ayoub Lyanga, bao la pili la siku. Nasor Idrisa Father bila shaka na Abdul Karim Amin sasa wanaweza wakatulia kupumua. Magoli mawili faida. Fulan yuko nyuma ya mpira, Menyonga cross Majanga, ndosha mlinda mlango Maseke. Ni kona nyingine ya tatu, uelekeo ule ule ndani ya dakika 3 kama si 4 zilizopita. Ameanza kona fupi haraka, Ibrahim Amada ilipigwa ya chini chini kulazimisha eneo la mwisho kwa Jamal Masenga. Kiziwa na Mayanja Mululi ndio ambao wanaingia kwenda kupumzika kukifanya. Nasor Kiziwa, jaribio zuri na nje, goal kick ya Azam FC. Bruce Kangwa, Amrus Ismail Aziz Kada lazimisha kwenda ndani. Ismail Aziz amejaribu Jeremia Kisubi, bado Chilunda kataa tena Jeremia Kisubi, double save. Ayoub Lyanga anashindwa kuendelea na mchezo na mbadala wake ni Justin Zulu. Baki za mchezo huu, George Makanga ni dribbler mzuri sana, mmoja wawili si tatizo. George Makanga offside, chezewa foul. George Makanga kwenda akachanja mbuga, akakata mguu hapa na kule huku na kutosha. Inaweza ikawa na hasara kwa wanaolinda. George Makanga amepimia vizuri sana, oh, nje. Lipo jambo ambalo na uhakika wachezaji wa Mtibwa watakuwa wakiliona na wanamtamani mno mlinda mlango wa Azam FC. Na alifika kwenye eneo la mwisho kwenda kuhakikisha. Ndemla imemwagwa pembeni, Nasor Kiziwa anatembea vizuri sana, ikipigwa pasi kibao kwa eneo la mwisho la hatari. Said Hamis Ndemla, good touch, nafasi ya kutengeneza bao, kataa Wilbol, what a save! Hata Nziga Masabo Steve haamini macho. Wilbol amekuwa akipotea mang'aa, lakini nyakati za quick reflexes anarejea haraka sana kwenye mchezo wake. Fika vizuri sana ndani eneo la mwisho, anapishana nao Mayanja Mululi, imewekwa tena kwenye njia ya Kiziwa. Nasor, ingizo jipya mbadala wa Salum Kihimbwa, kautupa mpira kisiwani. Omari Sultan amechonganisha waya. Dickson Daud Mbekia, Brian Mayanja Mululi akikutana na kashikashi ya aina yake. Ni hapa ambako Ismail Aziz Kada aliamua kumpima ubavu upo, akamwonyesha namna gani yeye ni bora, lakini jaribio likahamia kwa Shabani Idi Chilunda. Wanafanya mabadiliko Azam FC. Mudathir Yahya Abbas anafungua njia kwa kiungo mwingine wa kimataifa wa Zimbabwe Never Tigere, lakini Edward Charles Manyama pia anatambulishwa kwenye mchezo huu ukiwa ni msimu wake wa kwanza pia kuitumikia Azam FC. Gere baada ya kwenye umiliki Azam FC wanafanya shambulizi, pasi ya ndani, Shabani Idi Chilunda, good setup. Pascal Msindo, Pascal Msindo yeye ni mlinzi, inahitaji mazingira rahisi sana kuweka mpira kwenye kamba, ikiwamo haya ameshindwa kuyatumia vizuri. Tena credit kwa Shabani Idi Chilunda ambaye wamekosa bahati ya kutumia nafasi hizo. Fika vizuri sana eneo la mwisho, kataa tena Wilbol. What a save! Amefanya jaribio la kona ambayo ni nzuri mno kwa mpigaji Kiziwa Nasor. Fika Edward Charles Manyama. Wanaondoka sasa Azam FC kwenye jaribio la kushambulia kwa kushtukiza. Ismail Aziz Kada, tuone kama anaweza kubadilisha kuwa goli. Never Tigere ni yeye dhidi ya Omari Sultan. Never Tigere fanikiwa kucheza vizuri sana. Mwamuzi Mwandembo anasema no foul.
Wako eneo zuri la mwisho. Boban Zirintuza na nafasi ya kuandika bao, offside. Naulisha kwenda nje. Ziwa wanaonana, George Makanga amemwagwa cross kulazimisha kwenda kwenye eneo la mwisho, bado eneo la Said Hamis Ndemla nje. Kupambania kombe si haba. Amefika Brian Mayanja Mululi, Said Hamis Ndemla amemjaribu mlinda mlango, wow! Bao anapata baada ya majaribio kadha wa kadha. Brian Mayanja Mululi amechungulia nafasi akaona isiyo shida, akautupa mpira kwa Said Hamis Ndemla. Kamwangalia mlinda mlango Wilbol Maseke amekaa vipi. Boban Zirintuza wanaelekea lango la Azam FC. Boban Zirintuza, George Makanga lazimisha cross kwenda ndani. George Makanga, oh, Maseke. Brian Mululi, Frank Kahole amemwaga cross, imefika kwa George Makanga. Baada ya performance nzuri kwenye kipindi cha kwanza na cha pili, Molin ameona imetosha jaribio lake hili almanusra kumtoa mbavu Jeremia Kisubi. Dakika 4 tu za mchezo, lazimishwa cross kwenda ndani, mlinda mlango Maseke Wilbol kwenda akamtoa Brian, akakutana na kigingi kile, mlinda mlango Brian, mlinda mlango cheza kwenye eneo la mwisho vizuri, imemwagwa cross moja ya majanga, bado wako salama angalau kwenye nyakati hizi. Ni full time, Azam FC secures 3 points. Alama tatu muhimu kwa Abdul Hamid Molin na vijana wake Azam FC. Prince Dube Mpumelelo alikuwapo hapa na Rogers Kola kushuhudia kutoka jukwani. Ni full time. Mimi Hashim Ibwe under 17 kwa niaba ya timu nzima hapa Manungu Complex, Mtibwa 1 Azam 2. Asante na kwaheri.